Kwa mkoa wa Geita, kwa shule za awali tunategemea kupokea watoto 71,875, ambapo mpaka jana waliokuwa wamejiandikisha ni 38%. Na kwa upande wa darasa la kwanza tunategemea kupokea watoto 98,967, lakini mpaka jana waliokuwa wamejiandikisha ni 42% ya idadi hiyo. Lakini kwa kidato cha kwanza tunategemea kupokea watoto 41,454. Sasa najua tulistuka kuwa kwa nini wamechelewa kujiandikisha, lakini tulijua kidogo ni utamaduni wetu sana kama Watanzania huwa hatupendi kujipanga mapema. Leo ndio unakuta kila mzazi anaenda na mtoto wake shuleni, kwa hiyo anategemea siku ya kufungua shule ndio anayojiandikisha. Kwa hiyo tunaamini kuwa wiki hii tutapata watoto wengi na huenda wakafika idadi tuliyokuwa tumekadiria au na kuzidi. Lakini sasa muhimu ni kutoa wito kwa wazazi. Leo shule zinapofungua, wiki hii shule zinapofungua, maelekezo ya serikali yalishatolewa na viongozi wetu, Mheshimiwa Rais na ofisi ya Rais TAMISEMI walishatoa maelekezo sahihi kuwa hakuna mzazi anayetakiwa kulipa ada ya uandikishaji. Kwa hiyo wazazi wote wajue hilo na wasisite kupeleka watoto shuleni kwa sababu hakuna ada ya kuandikisha mwanafunzi. Kumwandikisha mtoto ni bure. Na hili nisisitize sana, walimu wetu, watendaji huko walisimamie kwa umakini. Ikijulikana au ikigundulika kuna mwalimu anachangisha fedha kwa ajili ya uandikishaji wa shule, atachukuliwa hatua, kwa sababu tunajua utamaduni huo huwa umetokea wakati miaka ya nyuma, lakini kwa sasa hivi maelekezo ya serikali kujiandikisha ni bure. Na nitoe wito kwa wazazi, kama serikali imeshasema tunafanya bure ili elimu bila malipo kwa Watanzania, watoto wote wa Tanzania iwezekane, basi wao sasa watimize wajibu wao kuhakikisha watoto wote wanaenda shuleni. Na mimi niendelee kusisitiza na kuwakumbusha wazazi kuwa asiyeenda shule tutamfuatilia. Sasa hivi nitoe maelekezo kwa walimu wakuu na wakuu wa shule. Tumekuwa na utamaduni wa kufuatilia wasiofika shule, lakini unakaa mwezi mzima au miezi miwili ndio unakuja kupeleka majina kwa mtendaji ili awafuatilie. Sasa unakuta ule muda unazidi kumchelewesha mtoto kuanza shule, kwa sababu wako ambao pia hawaendi kwa sababu tu ya uzembe wa wazazi, kutojali. Sasa wale unapochelewa kupeleka majina kwa mtendaji, naye anachelewa kuanza kuwafuatilia. Kwa hiyo tupeleke taarifa kwa watendaji kila wiki, na ikiwezekana hata kila siku, kwa sababu kila siku unafanya mahudhurio, unajua wangapi hawajafika, nani kina nani. Kwa jinsi unavyopeleka majina yale, orodha ile kwa watendaji, nao watendaji wachukue hatua haraka. Tutawasaidia walimu wanavyoanza kufundisha zile topic kwa wanafunzi, wanaanza na idadi kubwa au watoto wanaanza idadi kwa pamoja, ili wengine wasije wakaachwa nyuma. Mtu anakuja kuanza mwezi wa 3 na wa 4 anakuwa amechelewa, na kuja kukava zile topic kwa mtoto mmoja mmoja inakuwa ni changamoto.
Madarasa haya sasa kwa kiasi kikubwa yatatumika sana kuingiza wanafunzi wale wa kidato cha kwanza ambao wamefaulu mtihani wa kumaliza darasa la saba mwaka jana, ambapo tunategemea kwenye usajili huu jumla ya wanafunzi 41,455 wa kidato cha kwanza watanufaika na haya madarasa pamoja na samani zilizokuwa zimechongwa humo ndani. Na hatuna upungufu wa vyumba vya madarasa, kwa maana ya kwamba kuna wanafunzi watakosa madarasa. Hatutakuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa kwa sababu madarasa yaliyojengwa ni mengi na mengi yaliangalia ile idadi ya wanafunzi wanaomaliza darasa la saba mwaka huo kwa kupiga projection ya kwamba watafaulu kwa asilimia angalau asilimia 90. Sasa kwa kuwa asilimia hizo hazikuweza kufikiwa, zilikuwa chini kidogo. Sisi tulifaulisha kwa asilimia 79.2. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba wanafunzi wote watapata vyumba vya madarasa, lakini wanafunzi wote watapata madawati ya kukaa, kwa sababu ujenzi ulikuwa unahusisha pia utengenezaji wa madarasa kwenye vyumba hivyo vipya. Tangu agizo hili litolewe kwamba wanafunzi walioacha masomo kwa sababu mbalimbali ndani ya miaka miwili waweze kukariri. Wana maombi ya kukariri hapo yanaletwa, na hadi sasa tunavyosema Ni zaidi ya wanafunzi 50 wameshaleta vibali vyao vya kukariri na wamepitishiwa vibali vyao vya kukariri, na asubuhi hii, tangu asubuhi mpaka sasa tumeshapokea jumla ya wanafunzi 4 wameleta maombi ya kukariri na wote wamekubaliwa, kwa sababu hatuna sababu ya kuwakatalia kwa sababu moja au nyingine. Fursa hizo za kukariri zipo na wanaendelea kukariri.